Niziombee mbele zako. Ee Bwana Yesu, ninaliamini neno lako, ninaamini mafundisho haya unayenifundisha majira haya ya kuombea ndoa. Ee Bwana Yesu, ninamwomba Roho Mtakatifu anisaidie, bila yeye sitaomba kama inipasavyo kuomba. Roho mwenyewe aniongoze namna ya kuomba. Ninatamani niombe juu ya ndoa yangu, ya dada yangu, ya kaka yangu, ya baba na mama. Niombe juu ya ndoa zote ambazo Mungu una kusudi nalo na shetani amezishikilia. Jioni ya leo, Roho Mtakatifu nitumie mimi kwa ajili ya hizo ndoa, nikaombe sawasawa na mapenzi yako. Ee Bwana Yesu, naomba rehema, naomba toba, naomba msamaha juu ya ndoa zote, ndoa zote kwa maisha yao wanayoyaishi, kwa namna wanavyochukuliana. Ninatubu kwa damu ya Yesu kila ndoa iliyoacha kusudi lako, wameingia kwenye kusudi la mashetani, wanaenenda sawasawa na mapenzi ya shetani. Ninatubia juu ya hiyo ndoa, damu ya Yesu inene mema juu ya hiyo ndoa. Ninaomba rehema, naomba toba, naomba msamaha juu ya ndoa zote za mahali hapa, juu ya ndoa zote za kanisa hili. Ninatubia kwa damu ya Yesu juu ya wanaume, juu ya wanawake walio kwenye ndoa. Ninatubia juu ya mwanaume, juu ya mwanamke aliye kwenye ndoa, kwa njia zao walizoziendea, maamuzi yao walioyachukua, wale walioachana. Ninatubia kwa damu ya Yesu, maana Bwana Yesu wewe umesema unachukia kuachana. Naomba toba juu ya ndoa zote zilizoachana. Wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa huruma, unasamehe maelfu ya maelfu ya wale wote wanaokurudia. Naomba wasamehe wanandoa wote, ukianza na ya kwangu, naomba unisamehe. Ee Bwana Yesu, kuanzia leo ninatamani niishi, niwe na ndoa iliyo imara, niwe na ndoa iliyo imara, ndoa ya mfano ya kuigwa. Ee Bwana Yesu, ninakataa roho ya mafarakano juu ya ndoa yangu na ndoa zote zenye mafarakano. Ninakataa roho ya matengano juu ya ndoa yangu na ndoa zote zenye matengano. Ninakataa kila nguvu ya shetani inayotenda kazi kwenye ndoa. Hiyo nguvu jioni ya leo ninaikamata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile roho inayotumika kwenye ndoa kuwatenganisha watu wa ndoa, kuwafarakanisha wanandoa, kuleta magonjwa kwa wanandoa, hiyo roho naiapisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile roho ya ukahaba kwenye ndoa naikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile roho ya magomvi kwenye ndoa naikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe shetani, achia ndoa yangu, achia ndoa hii, achia ndoa yangu, achia ndoa hii. Ninamkomboa mwenzangu kwa damu ya Yesu. Anateswa na roho ya ukahaba, anateswa na roho ya uzinzi, anateswa na roho ya uchoyo, anateswa na roho ya ubahili, anateswa na roho ya dunia, amekamatwa na dunia hii. Dunia hii inamtesa, inampelekesha. Jioni ya leo, ee Bwana Yesu, ninatumia damu ya Yesu, ninamkomboa kule alikokamatwa, kwa wanawake, kwa wanaume, makahaba waliomshikilia, ninamkomboa, ninamkomboa, ninamkomboa. Ninatumia damu ya Yesu, ninaielekeza juu ya ndoa hii, juu ya ndoa hii, juu ya ndoa ile ninaiombea, ninaiachilia damu ya Yesu itawakomboe, ikamkomboe yule baba, yule mama aliyekamatwa na roho za starehe, amekamatwa na roho ya dunia hii. Ninamtenganisha na hizo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, wewe umesema utanipa wa kufanana na mimi. Mimi namcha Mungu, nampenda.
Wa roho hata wa mwili, ninamgeuza akujue wewe, akupende wewe, amche Mungu. Ninageuza akili zake, fahamu zake zimwelekee Mungu, maana imeandikwa, utanipa wa kufanana na mimi. Ee Bwana Yesu, afanane na mimi, afanane na mimi. Kila nguvu inayemzuia yeye kugeuka, hiyo nguvu na iapisha kwa jina la Yesu. Ewe shetani unayetesa ndoa hii, unayetesa mwanaume huyu, mwanamke huyu, jioni ya leo na kuapisha kwa jina la Yesu, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Imeandikwa, Mungu amefanya jambo jipya, mwanamke atamlinda mume wake kwa maombi. Jioni ya leo ninasimama kwa niaba ya mwenzangu, ninasimama kwa niaba ya ndoa ile, yeye aliyekamatwa na nguvu za giza, aliyekamatwa na mapepo ya starehe, ya ulevi, ya starehe za pombe, starehe za wanaume, za wanawake. Jioni ya leo hilo pepo lililovamia ndoa hii naliamuru kwa jina la Yesu, leo unaachia, leo unaachia. Ewe Lusifa, achia ndoa hii, achia ndoa hii. Hauna mamlaka ya kumtawala mwanamke huyu, mwanaume huyu, hauna uwezo wa kumshikilia mwanamke huyu, mwanaume huyu. Jioni ya leo, ewe joka uliyekamata ndoa hii na kuponda na kuponda na kuponda, achia mwanaume, achia mwanamke, achia mwanaume, achia mwanamke kwenye ulimwengu wa roho na kutafuta. Ewe mtesi wa ndoa yangu, ewe mtesi wa ndoa hii, kokote uliko, kokote uliko, kokote uliko, achia hii ndoa, achia hii ndoa na kufarakanisha na hiyo roho ya ukahaba, na kufarakanisha na hiyo roho ya uzinzi, ya usherati, na kutenganisha na hiyo roho iliyokuvaa, iliyokushikilia kwa jina la Yesu, na kutoa huko, na kutoa huko, na kutoa huko. Nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, achia ndoa hii, achia ndoa hii. Mwambie achie, mwambie achie, mwambie Lusifa, achia mume wangu, achia mke wangu, achia ndoa hii ninayoiombea. Nasema achia, nasema achia. Lainisha rohoni, omba kwa mamlaka, omba kwa mamlaka, omba kwa mamlaka. Aliyekamata ndoa, aliyeshikilia hii ndoa, lazima achie, lazima achie, lazima achie. Ewe kuzimu, achia ndoa hii. Ewe mpinga Kristo, achia ndoa hii. Ewe pepo la mitala, ewe pepo la mitala, ninakuapisha kwa jina la Yesu. Mungu anakataa mitala, amekataa mitala, anakataa mitala. Ewe pepo la mitala, ondoka, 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 ondoka. Achia wanandoa, achia wanandoa, achia wanandoa, achia wanandoa, achia wanandoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia. Hauna mamlaka, hauna uwezo, hauna nguvu, hauna mamlaka, hauna uwezo. Achia hii ndoa, achia hii ndoa, achia hii ndoa. Achia, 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 achia. Umeshikilia mwanaume, umeshikilia mwanamke, leo unamwachia, leo unamwachia, leo unamwachia. Ninapiga uwezo wako, nguvu zako, mamlaka yako, ninaikanyaga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho inayotesa ndoa, inayowatumikisha wanandoa, tunaisambaratisha, sambaratisha, sambaratisha, sambaratisha huo muunganiko wa kipepo, huo muunganiko wa kipepo. Kataa mitala, kataa mitala. Naweza tunampa kazi asije hapa. Kwa nini anakuja hapa? Tunamdunda kila siku arudi kwao. Na wewe unalalamika majini maono. Ziangalieni hizo kazi zinazowatenga na Mungu. Si kila kazi Mungu anatoa. Zingine shetani anazitoa ili utoke hapa awe na nguvu ya kukuingilia. Inua mikono yako. Sema damu ya Yesu ivunjayo maagano iingie leo kwenye ndoa hii ninayoiombea, iwe ya kwangu au ya ndugu yangu au ndoa zingine zisizo na waombaji. Ninaomba agano lolote linalotesa ndoa hii ninayoiombea jioni ya leo, hilo Wanaotumikisha hiyo ndoa, leo ni siku yao ya mwisho ya kutumia hii ndoa. Nguvu ya Mungu inapita hapo, inapita hapo, inapita hapo, inapita hapo. Hiyo ndoa unayoiombea, nguvu za Mungu ziko hapo, ziko hapo, ziko hapo, ziko hapo, ziko hapo, ziko hapo, ndio, ziko hapo, ziko hapo. Roho Mtakatifu anapita, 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 anapita. Jiachilie tu mikononi mwa Mungu. Roho Mtakatifu yuko hapo ulipo, yuko hapo ulipo, yuko hapo ulipo, yuko hapo ulipo. Yuko mwanamke hapa, shetani amekamata ndoa yako, amekamata ndoa yako, ameweka magonjwa kwenye ndoa. Badala ya kufurahia ndoa, munauguzana, munauguzana, huko ugonjwa unakutesa. Saizi ni muda mrefu umekushikilia, umekushikilia. Nguvu za Mungu zinapita, zinapita, nguvu za Mungu zinapita hapo, zinapita, zinapita. Huo ugonjwa hautokani na Mungu, ni shetani ameweka ili muachane, ili muachane, ili mwanaume aone bwana mwanamke mwenyewe kuumwa kuishi, kuumwa kuishi, ili akuache. Nguvu ya Mungu inapita, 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 inapita. Ewe pepo uliyetumwa kwenye ndoa hii kuleta magonjwa, unaharibiwa, unaharibiwa, unaharibiwa na magonjwa yako, na magonjwa yako unaharibiwa. Ndio, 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 ndio. Liko gonjwa linalokutesa, linalokutesa, huwezi kufurahia tena maisha ya ndoa, huwezi kufurahia. Nguvu ya Mungu inapita hapo, inapita hapo, inapita hapo, inapita hapo, inapita hapo, inapita hapo, inapita hapo. Ewe pepo, hata ukijificha huwezi kuvumilia. Ewe mwanamke mchawi, hata ukijificha huwezi kuvumilia. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Ndio unaungua, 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 unaungua. Acha ungue, acha ungue huko ndani. Ungua, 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 ungua. Vitu vyako ulivyoviingiza kwa huyu mwanamke, umetengeneza utumbo, utumbo wake umevimba, umetengeneza uvimbe, umetengeneza uvimbe, umetengeneza uvimbe. Huo uvimbe ni wa kipepo.